Zaburi 128, hatusomee na kufundisha neno imani.
I'm teaching about faith.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Basi.
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the goodness of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel.
Haleluya. Basi mimi nilikuwa nasoma hapo na kurudia na kurudia na kurudia na kurudia.
Hallelujah. So I used to read and repeat and repeat this chapter here.
Kwa hivyo nitapata nyumba yenye vyumba, si hii ya kupanga hii.
So I'll have a house with rooms, not a rental house here. Okay.
Huna watoto, anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba.
You don't have the children. He says, your wife will be like a fruitful vine by the sides of your house.
Tazama.
You'll have the children.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena na mahali anasema mimi huweka mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto na mwenye furaha, si watoto tu na huzuni huzuni.
Again, in one area it says, I make a barren woman to have kids and again joyful.
Ni Mungu alisema hivi.
It's God who said all that.
Uamini hilo.
Believe in that.
Acha kuangalia miaka.
Stop looking at your years.
Ibrahimu hakuangalia miaka.
Abraham never considered his age.
Sara hakuangalia miaka.
Sarah never considered the age.
Wakaamini tutapata mrithi.
They believed you'll get a heir.
Hata ni wakongwe, hata wageni wa mwezi wamekauka, lakini wakaamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Stricken in age. No periods anymore to menopause. But they believed in him who promised to be faithful.
Mimba ikaja.
The pregnancy came.
Wakati Sara amekuwa mkongwe, hata hakuna hodi ya wageni tena.
At a time, Sarah was stricken in age. No periods anymore in her body.
Haleluya! Maana walimwamini yeye aliyeahidi kwamba kuna kuzaa.
Hallelujah. Because they trusted in him. They trusted in him who promised that there's having children.
Hata tuacha bila mrithi.
Even he won't leave us without a heir.
Hata tuacha bila mrithi.
He won't leave us without a heir.
Tumemwomba atafanya.
We prayed, he'll execute it.
Ibrahimu akaamini nitapata mrithi.
Abraham believed I'll get a heir.
Tena si mwanamke wa kinyumba.
Not a house, a wife out of the house.
Kwa Sara huyu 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 huyu.
From the same wife I have, Sarah.
Sara akamwambia Ibrahimu, fukuza huyu aende zake.
And told Abraham, chase her to go her way.
Mrithi atakuja kwangu mimi, si huyu.
The heir will come from me, not this woman here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wageni wamekauka kabisa, sijui ni miaka 90 na kuendelea,
At the time the periods had dried up, I don't know, 90 plus years, the pregnancy came.
mimba ikaja huu. Maana walimwamini yeye aliyeahidi kwamba.
Because they believed in him who promised to be faithful.
Wewe una miaka 40 wasema sijui kuzaa utatoka wapi.
You are 40 years of age, you say, I don't know how will I.
Ulienda kwa matabiriji wakakwambia ukifika mwaka 40 hakuna kushika mimba tena.
You went to the seers, they told you can't.
Nani aliyekwambia? Wewe una umri kama Sara.
Are you all like Sarah?
Mwamini Mungu.
Believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, aliyempa Sara mwana wakati mwezi umekauka, amekuwa mkongwe.
Believe in God of Abraham and Isaac and Jacob, who gave a child to Sarah. At a time she was at menopause, very stricken in age.
Lakini kinasoma katika Waebrania 11, aliipata ahadi, maana alimwamini yeye aliahidi.
But we read in Hebrews 11, she got a promise because she believed in him who promised.
Alimwamini yeye aliahidi kwamba ni mwaminifu atafanya, kwamba ni mwaminifu atafanya, kwamba ni mwaminifu atafanya.
She believed in him who promised that is faithful, he'll pass it. He's faithful, he'll make it happen. He's faithful, he'll make it happen.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Very true.